Mwigizaji wa filamu mwanadada Elizabeth Michael leo tarehe 15 mwezi wa 10 2021 ameamua kutuonyesha duka lake ambalo lipo maeneo ya Sinza kwa Remi linaloitwa Lizzy Payless. Ameongea na waandishi wa habari na kusema kwamba sio kwamba anamiliki peke yake duka hilo, ila yeye ni partner, kwamba ameweka share yake katika duka hilo.
Kama mnavyofahamu naitwa Elizabeth Michael ama Lulu kama ninavyofahamika kwa fans wangu na Watanzania wengi. Mimi ni msanii wa filamu Tanzania, lakini pia ni mama, ni mke na ni mjasiriamali. Siku ya leo nimeona ni vyema kujumuika na nyinyi ndugu zangu jamaa na kuwaita hapa kwa ajili ya jambo langu hili. Leo ni ufunguzi wa duka hili kama mnavyoona linaitwa Lizzy Payless Store. Duka hili ni duka ambalo litakuwa lina deal na nguo za kina mama, kina dada, kina baba, kina kaka, nguo za jioni, casual, nguo za ofisi, suti za kina kaka na vitu vingi vya aina hiyo. Kwa sababu nyie ni watu ambao mara nyingi mnafikisha habari kwa watu, nikaona si vibaya kama nitaweza kushare na nyie habari hii ili tuweze kuwafikia watu wengi na wengi zaidi.
Pengine labda mashabiki zako wanapenda kujua Lizzy Payless tutapata nguo kuanzia kiasi gani? Je, watu wa Mbagala wanaweza kufika hapa kununua nguo?
Kimsingi siwezi nikataja figures, lakini maana nzima ya duka inajielezea. Lizzy Payless. Payless. You pay but you pay less. Utapata vitu quality vizuri, lakini kwa gharama ambazo pengine hamjazizoea katika maduka mengine au kwa watu wengi au katika maduka mengi ambayo yametangulia. Nia yetu ya kwanza ilikuwa ni kuhakikisha tunafikisha bidhaa bora, lakini katika gharama ambazo watu wengi wanaweza kuafford. Kwa sababu tunaamini, tunaangalia pia na mfumo wetu wa maisha. Sasa hivi maisha yamekuwa kwa namna fulani, hatuwezi kusema magumu, alhamdulillah hatujawahi kulala njaa, kushinda njaa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini tunaweza kusema kuna majukumu mengi. Kwa hiyo you cannot let yourself kuspend hela nyingi zaidi kwenye vitu kama nguo, wakati kuna ada za watoto zinasubiri, kuna chakula nyumbani kinataka. Lakini kutoka, haijalishi haya majukumu yataongezeka hata yafike milioni, bado pia tutahitaji kupendeza, kuwa nadhifu. Kwa hiyo ndo tukaona at least tufanye kitu ambacho kitaweza kusaidia watu kupata kile wanachotaka, lakini kwa gharama ambayo ni nafuu. Siwezi kupromise kwamba nitakuwa hapa 24/7, lakini inapobidi nitakapokuwa na nafasi. Kama mnavyojua sasa hivi mimi bado ni mzazi, nina ulezi, bado ni mbichi kabisa, kwa hiyo muda mwingi ninautumia kuwa na mtoto, lakini nitakapobidi na nitakapokuwa na nafasi nitakuwa hapa. Nguo zinatoka sehemu tofauti tofauti. Sehemu tofauti tofauti. Kuna ambazo zinatoka kwa designers ambazo sitowataja kwa sababu za kibiashara, lakini kuna ambazo zinatoka katika nchi tofauti tofauti. Tunajua nchi ambazo zinatengeneza vitu. Lizzy ni kifupi cha Elizabeth.
Na kwa nini umeamua kufanya biashara? Kuna biashara nyingi, tunaona biashara wengi wana maduka ya nguo sasa hivi, kila mtu ana maduka ya nguo. Kwa nini ambayo inabidi na biashara tofauti au ni kitu ambacho
Okay, nadhani kuna swali ambalo mlitakiwa kuniuliza na hamjaniuliza. Nikijibu la kwako pengine nitaweza, sitawaambia swali gani, lakini nitaweza kujibu hayo maswali mengi zaidi. To be honest, hii ni biashara ambayo sijafanya peke yangu. Nadhani na I'm sure wengi mtaka kuniuliza. Kwa hiyo kuna mmoja anambia wewe ni ambassador au ni duka lako au ni nini? Mi so mtu muongo, so mtu wa kujikweza, so mtu wa kuongeza sifuri. I'm very honest. Kinamna moja ili duka sio la kwangu 100%. Ila nina ownership fulani katika ili duka kwamba it's a joint business. Nilipata mwekezaji ambaye akaona potential kwangu na mimi nikaona kwamba ni mtu ambaye ninaweza kufanya naye kazi, and we agreed kwenye some terms ku come together na hichi kitu. Kuna biashara nyingi kama ulivyosema, lakini mwekezaji nilopata katika wakati huu alikuja katika engo hii, ndio maana nikaona nisipoteze fursa. Yeah.
So kwa lugha ya rahisi ni kwamba jina branding yako imehusika kwenye biashara, si ndio?
Ukishakuwa related to some sort of business, hata usipoweka jina lako, utu wako uko pale. Kwa hiyo either ingeitwa Lizzy au ikaitwa kitu kingine, mimi nimehusika personally.
Lakini wewe sio ndo kampuni na kufuata mizigo, kuna wengine.
Of course I give ideas. Kuhusika tunamaanisha kuhusika kwenye mawazo from the scratch everything. Hata unavyoona ili duka kuwa designed everything, tunashauriana hapa tuweke nini, pale tufanyeje, hapa ndo maana ya kukam pamoja.
Nimekuuliza hilo la mwisho sababu tulishaona wako wasanii walitutambulisha kwamba ni partners kwenye biashara hii.
Ndio. Ndio.
Baadaye hatukuwaona hata wakiposti, hatukuwaona tena kwenye hizo biashara. Yaani wale ni biashara waliendelea nazo.
Waliendelea.
Tutegemee ni kitu ya muda mfupi, baadaye tutaiona hii biashara inaendelea yenyewe, ama tukisema partner ni partner mpaka biashara ikifa mnapanda nayo, ikipanda mnapanda nayo.
Sasa kitu hapa tunaingia kwenye details kidogo za kisheria. Inategemea na mkataba wetu, partnership yetu tumeiweka in what sense, ambayo sitoweza kuianika, lakini ni biashara ambayo mimi nadhani sijawahi kuwaita kwenye kitu kama hichi. Mimi sio mtu ambaye yani nafanyaga tu vitu kubahatisha au nafanya vitu just kutaka attention za watu. When I do something means kweli ninakifanya hicho kitu. Kwa hiyo hata kama itafika muda pengine tukahisi we want to go separate ways, kwa sababu inatokea kwa wafanyabiashara. Inaweza kafika muda tukahisi kwamba labda hatuwezi tena kufanya biashara pamoja au nini, lakini kwa sasa maelewano yetu yako hivyo kufanya kazi pamoja. We don't pray for that. Kwa hiyo naamini mtaniona kwa kipindi kirefu kingine.